Jiji la Nakuru. Nakuru ilipandishwa hadhi na kufanyika jiji la nne tarehe mosi Desemba mwaka wa 2021 na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya kukamilisha vigezo hitajika kulingana na sheria ya maeneo ya miji ya mwaka wa 2011. Jiji hili lenye ukubwa wa kilomita za mraba 302.8, mipaka yake inajumuisha kaunti ndogo mbili, Nakuru mjini Mashariki na Nakuru mjini Magharibi, likiwa na jumla ya wadi 11. Licha ya idadi ya zaidi ya watu nusu milioni, ni jiji la kwanza chini ya katiba ya mwaka wa 2010. Mwaka wa 1904 Nakuru ilifanyika kuwa mji kutokana na ujenzi wa reli ambao ulisaidia kwa uchukuzi na usafiri. Kutokana na kukua kwake, mwaka wa 1952 Nakuru ikapandishwa daraja na kuwa manispaa. Mijengo na miundo msingi mingine ikaimarishwa kutokana na hatua hiyo.
Tulipopata hadhi ya kuwa city, huu mji wetu hauko mahala ambapo ulikuwa.
Mambo ya usafi nitasema ni mazuri sababu kuna 24 hour service yenye inaendelea katika Nakuru County.
Kuna lami ambazo zimewekwa ndani ya town, especially ukienda karibu na ile barabara ya Total, hapo kulikuwa na mchanga mchanga, lakini nimeona kuna mabadiliko ambayo imefanyika. Tumeona wameweka lami. Ukiteremka kama huko chini karibu na ile stage ya Nairobi hapo gari za Smart Line, bado tumeona hiyo stage imebadilika. Kwa hivyo tunaweza furahia kama mambo ambayo tunaona inaenda ikitendeka na ikibadilisha na itabadilisha hii eneo Nakuru.
Kama stage hapa tumejengewa stage mpya mpya, hakuna vijana wengi wanaradarada town.
At least ile kuuza nilikuwa nauza hapo kitambo kabla hii kaunti yetu ikuwe city, naona kuna mabadiliko. At least ninapata, silii sana kama hapo nyuma vile nilikuwa nalia.
Tangu Nakuru kuwa city miaka 3 imepita, tumeona mabadiliko mingi sana. Juu hii town yetu imekuwa clean, tunafanya kazi mzuri, ukora hakuna.
Si hayo tu, jiji la Nakuru ni kivutio kikubwa kwa utalii na uwekezaji, ikiwemo mbuga ya kitaifa ya wanyamapori, Ziwa Nakuru linalojulikana ulimwenguni kote kwa ndege aina ya flamingo. Tarehe 6 Novemba mwaka wa 2021, mwezi mmoja tu kabla ya kuwa jiji, Nakuru iliteuliwa kuwa jiji la ubunifu na shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO. Licha ya kuwa mwanachama wa 49, jiji la Nakuru limeorodheshwa la 295 kati ya mataifa 90 yanayowekeza kwenye sekta hii. Utamaduni na ubunifu, sanaa, filamu, fasihi na hata muziki kwa maendeleo endelevu ya miji.
We are happy that the board of Nakuru took it with a stride, and since they were inaugurated, they've made major strides in the first of all, coming up with an institutional framework, including the staffing. As time goes by, our institutions are going to be fully operational. And we expect that soon we shall have proper development plans that we are going to guide the expansion that we expect of our city. We are expecting to have robust public engagements and public participation so that the people of the city and also our other municipalities are going to be fully involved in coming up with projects that benefit them.
Juhudi hizi zikitokana kwa ushirikiano wa wadau wa ndani na kimataifa.
I also want to thank my board and my staffs, board directors who have been working day and night to make this city vibrant and to make the city to be seen viable and to be seen active. We want also to thank our Excellency, our Governor Susan Kihika, for the opportunity she has given us to see the city growing and to see the city moving forward. And especially when the governor brought the matatu back in the CBD, we have seen economically growing in the city center. Currently now, if you want to do business in the city, it will not be easy to get somewhere where you can do a business in the city. We can't forget to Thank the development partners for the work they have done to make this city grow and to make this city to move forward to the next level.
Miundo msingi, mazingira, bustani za umma, viwanja vya michezo, usalama jijini, vyote hivi vikiendelea kuimarika kila kukicha.
As you can see, it's a beautiful city. You can feel the weather, you can feel the people, very friendly people as well. And we shall also make sure then that we collaborate with also different other arms such as security and all that, so that nobody need worry about their security and that sort of stuff.
Gavana wa Nakuru Susan Kihika akiungana na wakazi wa Nakuru kukaribisha hatua hii pamoja na maendeleo ya kiuchumi.
Ombi lake ni biashara ziweze kuwa 24 hours.
Kutoka madam aingie tumeweza kupata nafuu, biashara zimerudi na mambo imekuwa sawa.
Ni mabadiliko mengi sana. Tumeona investors wamekuja katika Nakuru kuinvest hapa.
This reflects the importance of the county as an investment and industrial hub in the country.
Wito wa rasilimali zaidi ukitolewa ili kuzuia semi za kupaka tope hatua zilizopigwa.
Bado barabara zetu sio nzuri sana, na tumeona baada ameinuka kufanya 1 2 3 kuhusu mabarabara zetu.
Na kuna ile mipango inaendelea ya kujaribu kudecongest town, lakini so far so good.
Tunataka nafasi ya pedestrian zipatikane mahali pale na pale njia hii ya East Road yenye inaitwa Bargain. Tunataka pedestrian wapate njia hiyo, ndio sasa kuwa city.
Tungekuomba tu uturekebishie mambo ya Top Market, uturudishie kazi hii, soko za nje zikuwe limit, at least hata sisi tuweze kuuza.
Wamalize ile stage yenye inajengwa huko chini.
Sasa wakifungua hizo stage, nadhani town inaweza kaa better kiasi.
Hata hivyo, ni wazi kwamba jiji la Nakuru linasalia kuwa kitovu kinachowavutia wasomi, watafiti, miji na hata manispaa zingine nchini, ziara mbalimbali zikiendelea, kwani kaunti ya Nakuru ni kaunti yenye fursa tele.